Sasa Chonge, kwa mfano ukipewa nafasi ya kuiongoza hii nchi, ni nini utaanza kukifanya kabla ya yote?
Na ni nini wewe unaweza kuifanyia nchi hii? Yaani wewe kama wewe unaweza kuifanyia nini nchi hii ya Burundi?
Kwanza kabisa nitafanya mabadiliko makubwa kwenye sekta zote muhimu za serikali, niweke watu wenye uwezo na waaminifu. Ninaamini nchi yetu ina watu wengi wenye uwezo, lakini wananyimwa nafasi za kuonyesha uwezo walionao, kitu ambacho Mheshimiwa KJ hakukifanya na hadi leo naamini ndo kinamkosti. Samahani kwa kusema hivyo Mheshimiwa.
Innocent, haraka sana watume vijana wenye nguvu wawahi Kanyosha. Tayari tumepata jibu. Wote walibaki kumwangalia kutaka kujua jibu walilolipata. Na hao vijana wanatumwa Kanyosha kufanya nini? First Lady aliwaangalia kwa muda kisha akasema, sasa tutaendelea na sehemu ya 13. Pale Kanyosha, I mean pale makaburini Nyabaranda, kuna yule mchimba makaburi mwenye nywele nyingi na midevu mingi. Naomba mkamlete hapa haraka sana, alisema First Lady, na wote wakaendelea kumwangalia kama hawajamuelewa. Na mlinzi wa kwanza ambaye ndiyo Innocent akauliza na kusema, samahani madam, huyu mchimba makaburi ana nini? Mtu mchafu na mwenye minywele na midevu michafu ana nini? Aliuliza Innocent, na First Lady akatabasamu na kusema, ule ni uchafu wa nje na ile midevu imemfunika Mheshimiwa KJ. Yule ndo jibu la maswali yetu na mkombozi wetu, alisema First Lady, na wote wakaendelea kumtazama kwa kutokumuelewa. Hata yeye aligundua kuwa walikuwa hawajamuelewa, hivyo akaendelea na kusema, yule mtu, I mean yule mchimba makaburi ni rais mtupu. Yaani yule mtu anafanana sana na Mheshimiwa Rais. Nendeni mkamlete, baadaye mtanielewa ninachokimaanisha, alisema First Lady, na wote wakaendelea kumwangalia. Na yule msaidizi wake wa kike akadakia na kusema, samahani madam, yaani tumlete mchimba makaburi humu ndani? Alisema mwanamke huyo, na First Lady akadakia na kusema, mnapoteza muda wakati mnajua tuna muda mchache sana. Hebu nendeni kwanza mkamlete yule mtu alafu mtaniambia. Na waambieni yule mtu ni KJ mwenyewe. Innocent, fanya haraka watume vijana wako, alisema First Lady. Na Innocent ambaye ndo mkuu wa walinzi wa First Lady alikaa kimya kwa muda kisha akasema,
Nimekuelewa Mheshimiwa, lakini tuambie kwanza plani yako, maana unasema tu tukamchukue mchimba makaburi. Hii imekaaje?
Aliongea Innocent na First Lady akatulia kidogo kisha akasema, okay, iko hivi. Pale Nyabaranda makaburini kuna jamaa yuko pale anafanya kazi ya kuchimba makaburi. Yule jamaa nilimwangalia kwa makini sana. Japo ana midevu na minywele iliyokaa timtimu, lakini anafanana sana sana na Mheshimiwa Rais, aliongea First Lady kisha akatulia kidogo na baadaye akaendelea na kusema, nilimuona siku ile tulipoenda kumzika marehemu Pastor Kasongo. Baada ya hapo niliwatuma vijana kumfuatilia kwa makini sana, kumjua vizuri na kujua background yake. Na nilifanikiwa vizuri sana na details zake zote niko nazo. Sema sasa kulingana na hii misukosuko inayoendelea nikajikuta na msahau tena. Yaani singekuwa Giselle nisingemkumbuka tena. Aliongea First Lady akatulia kidogo na baadaye akaendelea na kusema, sasa naomba mkamchukue yule mtu, mumlete hapa atengenezwe kama anavyotengenezwa Mheshimiwa Rais. Kisha tutamwangalia kama anatufaa. Asipotufaa basi tutatafuta jawabu jingine. Lakini kwa sasa mleteni kwanza yule mtu, alimalizia First Lady, na Innocent akadakia na kusema, sasa hapo madam nimekuelewa. Na nadhani hata wenzangu wamekuelewa pia. Ngoja basi nikawaambie vijana sasa hivi wamfuate, alisema Innocent kisha akatoka. Lakini Giselle akaonekana kutafakari kitu kisha akauliza na kusema, sasa mheshimiwa, huyo mtu akishafika hapa na kutengenezwa, ni nini kitafuata? Alihoji Giselle, msaidizi wa First Lady. Lilikuwa ni swali zuri ambalo lilimfanya First Lady afikirie kwa muda na kisha akatabasamu na kusema, nitajua cha kufanya Giselle. Kwanza afike hapa atengenezwe tuone kama kweli tutapata kile tulichokitaka, alimalizia First Lady. Chonge alikuwa amekaa kwenye kibanda chake akijisomea kitabu. Siku hiyo hakuwa na kazi kabisa. Hivyo siku nzima alikuwa amezama katika kujisomea vitabu mbalimbali kama njia ya kujipotezea muda. Mara nyingi anapokuwa amekaa peke yake bila kufanya chochote, anakuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Sasa ili kujipotezea mawazo, mara nyingi anakuwa akijisomea vitabu na magazeti mbalimbali. Siku hiyo akiwa amekaa kwenye kibanda chake akijisomea kitabu, mara lilitokea gari jeusi na wanaume wawili warefu na weusi waliovalia miwani mieusi walishuka na kumvamia. Wakamfunga kitambaa usoni kisha wakampakia kwenye gari. Gari likaondoshwa kwa kasi huku wakiwa wamemweka katikati wakimshikilia vizuri. Gari lilikata mitaa kadhaa kisha likatokea ndani ya jengo moja kubwa sana lililokuwa na walinzi kila sehemu. Lilikuwa ni jengo la ikulu ya nchi ya Burundi. Chonge alishushwa kwenye gari kisha haraka haraka akaingizwa ndani ya chumba kimoja ndani ya jengo hilo. Haraka haraka aliwekwa kwenye kiti cha kuzunguka kisha akafunguliwa kitambaa usoni. Akajikuta amekalia kiti kizuri cha kuzunguka, tena akiwa mbele ya kioo kikubwa kilichoenea ukuta mzima. Alipoangalia nyuma yake kupitia kioo hicho, aliwaona watu wale wawili waliomteka na mtu mwingine mmoja aliyekuwa kama fundi kinyozi.
Ghafla fundi kinyozi alimsogelea na kuanza kumnyoa minywele yake iliyokaa timtimu kama minywele ya mwenda wazimu bila hata kumfunga kitambaa. Fundi alihangaika naye kwa muda mrefu, kwani minywele ilikuwa migumu kama mizizi ya bange. Baada ya kumnyoa minywele, wale watu walimchukua na kuingia naye katika chumba kingine kizuri sana kilichokuwa na kitanda kikubwa, kisha wakaanza kumvua nguo zake kwa nguvu, akabaki kama alivyozaliwa. Moyoni akajua tayari sasa hapa nataka kubakwa, lakini haikuwa kama alivyofikiria. Alipelekwa bafuni akiwa chini ya ulinzi mkali wa watu hao. Huko ndani akakutana na wadada wawili waliovalia nguo fupi za kihudumu. Wakamkamata Chonge na kumtupia ndani ya beseni la kuogea, kisha wakaanza kumuogesha kwa nguvu huku wakimsugua kwa muda mrefu, maana mwili wake ulikuwa na uchafu wa kukaa muda mrefu bila kuoga. Muda wote alikuwa akijiuliza pale ni wapi na kwa nini anafanyiwa yote yale. Kwanza alitekwa, lakini sasa anaogeshwa na warembo. Alizidi kuchanganyikiwa asijue ni nini kinaendelea. Baada ya kuogeshwa alipewa taulo safi jeupe akajifunga. Kisha akarudishwa tena kwenye ile saluni nzuri, akaanza sasa kutengenezwa ndevu. Ndevu zake zilichongwa vizuri, kwani ndevu zake zilikuwa kama mizizi ya bange. Baada ya kumaliza kutengenezwa ndevu, kwanza mwenyewe alijishangaa kuona kumbe alikuwa na sura nzuri. Lakini kilichomwacha mdomo wazi ni kuona anafanana sana na mtu maarufu, mtu mkubwa sana anayemwonaga siku zote kwenye magazeti na majarida mbalimbali. Alishangaa sana mpaka akafikisha macho yake kama anahisi macho yake yalikuwa yanamdanganya. Lakini kabla ya mshangao wake kuisha, alichukuliwa tena akapelekwa katika chumba kingine kizuri kilichokuwa na nguo nyingi sana. Akachaguliwa suti nzuri ya thamani, akavalishwa na kutengenezwa tai vizuri. Akavaa na viatu vizuri, kisha akarudishwa tena kwenye kile kioo ajitazame. Hakuyaamini macho yake pale alipomwona Rais KJ kwenye kioo akitazamana naye. Alijikuta akigeuka nyuma kuangalia kama kweli Rais KJ alikuwa nyuma yake au kweli yeye ndo alikuwa anafanana na rais. Lakini nyuma yake kulikuwa na walinzi tu, nao walikuwa wakimwangalia kwa mshangao, kwani walichokuwa wanakiona kiliwashangaza sana. Walikuwa wakimuona Rais KJ mbele yao wakati Rais KJ alikuwa hospitali kalazwa na alikuwa kwenye koma. Chonge hakutaka kuyaamini macho yake. Alihisi macho yake yanamdanganya. Inakuwaje anafanana na rais wa nchi hiyo? Yaani ukweli ni kuwa haikuwa kufanana tu, bali ilikuwa ni yeye mwenyewe Rais KJ, ndio maana wale walinzi pia walikuwa wameshangaa. Chonge hakuamini kile alichokuwa anakiona mbele yake. Ukweli ni kuwa hata yeye mwenyewe alishasahau sura yake inafanana vipi, maana miaka mingi sana alikuwa hajajiangalia hata kwenye kioo. Miaka mingi aliishi na midevu na minywele timtimu kama mwenda wazimu. Ndio maana alikuwa hakumbuki hata sura yake halisi inafananaje, wala hakumbuki kama alikuwa anafanana na rais aliyekuwa madarakani wakati huo katika nchi hiyo ya Burundi. Kwake ilikuwa ni kama miujiza, lakini ndio ukweli halisi. Chonge alifanana sana na Rais Kwizera Muvuduka, yaani utadhani walizaliwa mapacha wanaofanana. Chonge akiwa bado anaendelea kujishangaa kwenye kioo, mwanamke mrembo aliyevalia nguo za thamani aliingia katika chumba hicho akiwa na wasaidizi wake wawili. Akamsogelea Chonge na Chonge akageuka kumtazama. Macho yake yakamtoka baada ya kumwona, kwani alikuwa ni mwanamke anayemwona mara nyingi kwenye magazeti. Ni mwanamke mwenye nguvu sana katika nchi hiyo. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni First Lady Kankindi Domina, yaani mke wa Rais KJ. Alikuwa akimsogelea kwa tabasamu. Chonge alikuwa kama kapigwa na ganzi, kwani alikuwa kaganda mdomo wazi huku akikodoa macho kumtazama First Lady. Zaidi ya kumwona kwenye magazeti, hakuwahi kufikiria kama ipo siku atamuona live, achia mbali kumsogelea. Lakini sasa First Lady alikuwa akimsogelea tena kwa tabasamu pana. Chonge alishtuliwa kutoka kwenye lindi la mawazo na sauti ya First Lady iliyosikika masikioni kwake kama kinanda ikisema,
Mume wangu, unajisikiaje kuwa nyumbani?
Alisema First Lady. Chonge alipigwa tena na butwaa baada ya kusikia First Lady akimuita mume wangu. Akaanza kujiuliza kama ajibu kweli au aendelee kukaa kimya, maana ameitwa mume wangu na mke wa rais. Akageuka kushoto na kulia kuangalia kama kweli rais alikuwepo na ndio maana alikuwa anaitwa na mkewe, lakini rais hakuwepo. Yeye ndo alikuwa pale na yeye ndo alikuwa anaangaliwa na First Lady huku akizidi kumsogelea. Ukweli ni kuwa yeye sio mume wake, bali alifanana tu na mumewe ambaye ni rais wa nchi hiyo ya Burundi. Sasa ajibu wakati yeye sio rais, lakini First Lady kamuongelesha. Akubali kumjibu kama yeye ni mumewe wakati sio, au aendelee kukaa kimya wakati First Lady kamuongelesha. Itaonekana kama ana kiburi. Hakujua afanye nini, lakini akaamua kujibu tu na kusema salama. Alijibu Chonge kwa sauti ya kitetemeshi na mikwaruzo ya uoga. Mke wa rais akatabasamu tena, na wote waliokuwemo mle ndani nao wakatabasamu. Kisha mke wa rais akawageukia wote waliokuwa mle ndani na kusema,
Mnaona nilichowaambia? Macho yangu siku zote hayanidanganyi. Nilichoona kilikuwa sawa.
Aliongea mke wa rais na wote wakatikisa vichwa kukubaliana naye. Akawageukia tena na kuambia,
Sasa naomba mtupishe mara moja, nataka kuongea na mume wangu.
Alisema mke wa rais, na watu wote wakaanza kutoka, wakiwaacha Chonge na mke wa rais peke yao ndani ya chumba kile.
Mke wa rais yani First Lady akamgeukia tena Chonge na kumwangalia kwa tabasamu kisha akasema,
Jina lako unaitwa Chonge, si ndio?
He, mheshimiwa, unalifahamu jina langu?
Aliuliza Chonge kwa mshangao, na First Lady akatabasamu tena kisha akasema, Chongera Jean Baptiste ndo jina lako halisi, si ndio? Nakufahamu vizuri sana na nafahamu kuwa wewe ni msomi mzuri sana. Nafahamu shule na vyuo vyote ulivyosoma, na nafahamu kuwa wazazi wako wote walishafariki na wewe unaishi kama yatima kwa sasa. Pia nafahamu kilichotokea katika maisha yako na mkeo. Actually nafahamu kila kitu kuhusu wewe Bwana Chonge, alisema First Lady kwa kirefu, na Chonge akabaki mdomo wazi tena kwa mshangao. Akajikuta anajisemea kimoyomoyo, hawa watu wamenijuaje? Na taarifa zangu zote hizi wamezipata wapi? Alijiuliza Chonge, lakini hakupata jibu, kwani alikuwa anajiuliza yeye mwenyewe. Mke wa rais akamwangalia tena kwa kumtulizia macho kisha akasema, sasa nataka unisikilize kwa makini Chonge. Ni kwamba kuanzia muda huu hutaitwa tena Chonge wala jina jingine lolote lile. Kuanzia sasa utaitwa Mheshimiwa Kwizera Mavuduka, alisema mke wa rais, na Chonge macho yakamtoka baada ya kusikia jina hilo. Kwizera Mavuduka ni jina la rais wa nchi hiyo. Kwa nini mke wa rais anataka mimi niitwe jina la mumewe ambaye ni rais wa nchi? Alijiwazia Chonge huku akiwa bado kapigwa na butwaa. Lakini mke wa rais alishajua kilichokuwa kinaendelea kichwani kwake, hivyo akamwambia,
Unajua kwa nini nimekuita mume wangu? Ni kwa vile mnafanana, copyright. Ni kama mlizaliwa mapacha mnaofanana. Sasa nataka pia utumie jina lake na ubini,
alisema mke wa rais. Chonge akabaki kumtumbulia macho bila kusema neno. Kichwani kwake kulikuwa kuna maswali mengi alikuwa akijiuliza. Imekuwaje mimi nafanana na Rais KJ? Lakini pia kwa nini nimeletwa hapa? Na kwa nini mke wa rais anataka niitwe jina la mume wake? Kwani mume wake yuko wapi? Au hizi habari za kwenye magazeti ni za kweli? Habari kuwa Rais KJ amefariki lakini wanaficha. Chonge aliendelea kujiuliza maswali bila kusema neno. Lakini mke wa rais akamshtua tena kwa kumwambia, sasa Chonge, kabla hatujaanza mazungumzo yetu, naomba kwanza nikwambie tu usiniogope. Na naomba uwe katika hali yako ya kawaida unapoongea na mimi, kwa vile mazungumzo yetu ni muhimu sana. Unanielewa Bwana Chonge? Alisema mke wa rais, na Chonge akatulia kisha akajibu na kusema, sawa, nimekuelewa mheshimiwa, alisema Chonge kwa kifupi, na mke wa rais akatulia kidogo kisha akamuuliza,
Sasa Chonge, kwa mfano ukipewa nafasi ya kuiongoza hii nchi, ni nini utaanza kukifanya kabla ya yote?
Na ni nini wewe unaweza kuifanyia nchi hii? Yaani wewe kama wewe unaweza kuifanyia nini nchi hii ya Burundi?
Aliuliza mke wa rais. Chonge akamtazama kwa muda bila kusema neno. Baadaye akajiweka sawa kwenye kiti kisha akasema, unaniruhusu niongee maoni yangu mheshimiwa? Aliuliza Chonge, na mke wa rais akamwambia, kuwa huru Bwana Chonge na wala usihofu kitu, alisema mke wa rais. Na Chonge alikaa kimya kwa muda kisha akafunguka na kusema,
Kwanza kabisa nitafanya mabadiliko makubwa kwenye sekta zote muhimu za serikali, niweke watu wenye uwezo na waaminifu. Ninaamini nchi yetu ina watu wengi wenye uwezo, lakini wananyimwa nafasi za kuonyesha uwezo walionao, kitu ambacho Mheshimiwa KJ hakukifanya na hadi leo naamini ndo kinamkosti. Samahani kwa kusema hivyo mheshimiwa.
Alisema Chonge, na mke wa rais akadakia na kusema, usijali Bwana Chonge, nilishakwambia uwe huru kutoa maoni yako, alisema mke wa rais huku akimwangalia Chonge kwa makini. Yaani mpaka hapo tu alishamuona Chonge ni mtu tofauti, mawazo yao ni kama yanaendana, ila akaendelea kumsikiliza kwanza. Chonge alijiweka sawa tena pale kwenye kiti kisha akaendelea na kusema. Aliendelea kusema nini Chonge? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua nini kitaendelea katika simulizi hii ya Mchimba Makaburi. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu ninayoweka kufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Hii inanipa motisha ya kunifanya mimi niendelee kukuletea vitu vingi zaidi. Kumbuka hii ni simulizi ya Mchimba Makaburi na mimi ni Director Mo. Tukutane katika sehemu ya 14. Chao.